Asalamu alaykum.
Wa alaikum
Salama.
Mko salama?
salam wa rahmatullahi.
Salama.
Naona mmetulia.
Noma hamna.
Ila hivi mnaikaa na mwenzenu, mnaikaa naye mnamshauria?
Kulikoni mzee?
Sijakuuliza wewe. Sawa?
Ah, samani mzee, samani mzee.
Mnakuwa mnamshauria mwenzenu. Hivi haoni jinsi gani mwe mmependeza kwa mwezi huu mtukufu, yeye anavaa manguo ya maajabu maajabu. Tazama manguo ambayo amevaa.
Samani mzee. Sasa hapa nilivaa vibaya hapa mzee.
Sijakuja kubishana na wewe, kaa chini.
Samani mzee wangu, samani mzee wangu.
Hivi hizi nguo unaweza kuvaa Muislamu kweli mzima mwezi wa Ramadhani? Hivi angalia, angalia. Ni nguo ngapi ambayo nimeshakuuzia wewe? Unashindwa kuvaa nguo nzuri nzuri unakuja kuvaa nguo ya maajabu ajabu wewe. Haoni wenzako sasa wamependeza?
Samani mzee wangu.
Haoni wenzako wamependeza?
Samani, samani mzee wangu. Mavazi sio ndio imani. Imani iko kwenye roho mzee. Na kitabu hapa nilikuwa nasoma hapa. Nilikuwa kusomea.
Ah, haya. Yaani kwa hiyo wewe ndio unataka kunifundisha dini sasa. Au sio?
Hapana mzee, unifanya miaka 3 Arabia Saudite mzee, mimi nikufundisha dini kwa wewe mzee wangu.
Mimi sinaona kama unataka kunifundisha dini. Mimi kukwambia kuwa hizo nguo hazifai katika huu mwezi mtukufu au hazifai kwa mtoto wa Muislamu.
Samani, samani mzee, naenda kubadilisha nguo mzee wangu. Naenda kubadilisha nguo.
Kwa mbio.
Samani mzee.
Hebu mwambieni huyu. Kwani mnamwambia? Ah.
Vitu ya maajabu. Je? Sasa hapo mazimini kwa nivaa vibaya kweli. Pako nisukume sukume makanzo ya saa hizi. Mavazi ndio imani. Hawa wazee wanakuwa wanasumbuana bana, kuja kukatashiana saumu ya saa hizi bana. Ah, kuharibiana tu.
Unajua kijana, katika dunia kama waheshimu wazazi wako wawili, hautaga kufa umepata pepo ya Mwenyezi Mungu. Kijana, kuna mheshimu mzazi wako kama nakwambia. Ni vizuri kumsikia mzazi wako hata kama unaona haujakosea, lakini usitaki kumpandishia sauti, na ukizidi kumpandishia sauti utaumia sana katika hii dunia, ndugu yangu. Kwa hiyo jua gisi ya kutembea, unaenda na mzazi wako, akikwambia kitu unamsikia. Ni hayo tu kijana, usijishingi mambo ya dunia yanadanganya.
Ola, wewe ukitaka usiriki, mimi nakwambia huyu alikwambia ukweli. Mzazi ni mtu wa kuheshimia. Wewe ukitaka usiriki uchafuke jinsi ni vya kwako. Lakini neno la mzazi ulikumbuke kila siku. Ni neno la kwanza mdunia.
Oya jamani, hata hivyo muda wa sala umeshaenea. Achaneni na hayo, tukasali kwanza tumkumbuke Mungu.
Ndugu zangu, mtanisamehe sana kabisa. Yaani mzee, ile saa tulikuwa tunasumbuana, tunabishana maneno pale sababu ya style. Nguo nilikuwa nilivaa sio za hadhi ya huyu mwezi. Sasa alikuwa ananiambia nitafute rafiki zangu niweze kuwaalika. Mwezi mtukufu ukimaliza bila kualika ndugu, jamaa au rafiki inakuwa sio vizuri. Sasa siku ya leo kipunga ni nyumbani. Msijue mnaonaje?
Mzee.
Kwa Marekani pale, kwa Marekani.
Kabisa mzee. Kabisa mzee.
Sasa ni wenye huko.
Ile toka ni ya bala mzee. Unamsikia? Kabisa. Pasha tuje tumelamba chumvi mzee. Kabisa. Bana. Ndugu yangu yuko wapi? Yuko anafanya nini kule baba? Si tuliingia naye kusali lakini tunatoka kingali yeko. Yuko naomba nini? Yuko mwitu gani ndugu yako lakini? Kama hii ishwa ijui. Ndugu yangu inapaswa mfikishie, si kweli bras? Inapaswa mfikishie kabisa. Umfikishie na yeye bana.
Ndugu yangu, unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani imani zinakuwa kubwa. So ukimwona mwenzako yuko msikitini, amekawia msikitini, anakuwa na Anafanya zile dua kwa kumuomba kitu Mwenyezi Mungu amrahisishie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huenda mambo yake yawe sawa. Lakini kuhusu huu mchongo, ndugu yangu kabisa haujui. Huu mchongo kabisa haujui. Na kuna saa mimi nisitokei au ikatokea kwa sababu mimi nimekuwa nishapata ofa tangu jana usiku, walikuwa washaniletea ofa. Lakini kuhusu ndugu yangu mimi nitamfikishia na najua atafika tu. Ya, then kwa hilo msijali kabisa ndugu zangu. Yaani kwa hilo msijali, mimi nitamfikishia na mimi ikiwezekana inshallah nitatokea. Haya.
Shukrani. Ewa.
Karibuni, karibuni kabisa.
Shukrani sana.
Karibuni.
Karibu, karibu ndugu zangu. Asalamu alaykum. Mr. Rafiki, karibu ndugu yangu. Karibu, karibu.
Karibuni.
Yale amekwisha bwana, kwa hasira tu ndugu yangu. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni. Kuna chapati hapa, kuna wali, kuna nido. Nataka chai. Niletee vikombe. Eric, Eric. Ndio jina la kweli. Leta hapa mbio.
Ah, kaka Yuri, karibu sana. Habari za masiku?
Acha na majia mwenyewe, na majia mwenyewe.
Sheikh.
Asante, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi.
Karibu, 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 karibu.
Sikie nyumbani.
Sheikh. Salama.
Ndio.
Karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu mzee, karibu, karibu. Unaitwa nani?
Asante, asante. Eh? Abdul Hakim Ramadhani Musa.
Unaitwa nani?
Ndio jina langu hili.
Karibu sana, karibu.
Asante.
Ah, Sheikh, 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 Sheikh.
Sikie nyumbani.
Una haraka nini Sheikh?
Tarawih, mida tarawih.
Mida ya tarawih. Naam, lakini katika mila na desturi za Kiislamu lazima tuombe dua.
Sheikh, unaharakia nini Sheikh?
Ndio najua hiyo, lakini mida tarawih.
Na sasa kwa kisi mimi naona haraka haraka, kisi ni mgeni, tunakuomba tuombe dua Sheikh.
Ndio. Ndio Sheikh.
Twende na pandisheni mikono ombe dua.
Tunahitaji dua yako tupate neema.
Si bismillah sinatosha lakini.
Bismillah sio dua, ni kianzio. Sisi tunataka dua.
Ya Sheikh.
Naam, naam.
Ya Taiba, ya Taiba, ya
Naam, alhamdulillah.